Waheshimiwa wanachama na wananchi, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchana huu tukaweza kukutana hapa katika shughuli hii adhimu ya kuweka jiwe la msingi
Pita huko, pita enda zako, pita huko.
la tawi la Chaani Kubwa.
Sababu unataka kupita hapo.
Napenda vile vile kuchukua nafasi hii kuwapongezeni wanachama wa Chaani Kubwa kwa kuamua sasa mujenge ofisi ya kisasa inayokwendana na hadhi ya chama chetu.
Kupita na sana hapa na akili sasa kama
Na tumeona kwa sababu mmeanza wenyewe, basi mjue ukitaka kusaidiwa anza kwanza. Sawa sawa. Usiseme kwamba kwenda kwa mtu kumuomba nisaidie wakati we mwenyewe huna chochote, hujafanya chochote. Lakini ukifanya jambo likaonekana, basi mwingine anapata hamu na moyo wa kukusaidia. Kwa hivyo wamejitokeza hapa viongozi wetu, wengine ni mawaziri, wengine ni wabunge, wengine ni wawakilishi, wote wanatoa mchango ili kuhakikisha jengo hili linasimama. Kwa hivyo ni juu yenu sasa wanachama, kuchangishana, kila alichonacho atoe kidogo mpaka tawi hili au ofisi hii isimame. Ukisimamisha ikawa tayari kuwezekwa, mimi na ahidi kuwapeni mabati. Kwa hivyo mpira uko kwenu sasa. Mpira uko wapi? Kwenye goli lenu. Sasa naomba mwenyekiti aje nimkabidhi amana yake hii. Haya, ziko 200,000 bado utapewa. 250,000. Na kazi. Asanteni. Maneno yote tutasema huko.
Cha wananchi, umaskini utakwisha. Oh, chama gani? Chama cha wananchi, na matibabu bora. Oh, chama gani? Chama cha wananchi, na masomo yatakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi, CCM wanajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Oh, chama cha wananchi. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na Mkapa anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi.
Ao chama cha wananchi, mimi nayo chemi chemi ya haki za wananchi bara nako visiwani. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko huo uchumi kutumikia siasa.
Utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Banda maji ngangari, banda maji ngangari. Karibu karibu Maalim Seif kwa kuingia Bandamaji na kufungua baraza ya kimataifa ya vijana wa Bandamaji. Karibu kabisa. Jamani, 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 leo hapa pana mambo makubwa hapa. Wamuogopa ana ndevu, wamuogopa ana ndevu, wamuogopa ana ndevu, wamuogopa. Na wanaopenda haki, Maalim Seif mmemuona, mnampenda. Hebu basi mpigeni vigelegele kina mama, na mimi namuongezea. Panda maji ngangari, panda maji ngangari. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye pia ni katibu mkuu wa chama chetu cha Wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi kwa jumla, viongozi wa chama chetu, viongozi wa asasi mbalimbali, wanachama wenzangu, asalamu alaikum. Hamjambo, wazima? Mambo kinyasini leo, asibakie mtu, asije akabakia mtu leo asokuwa na mwana, aso mwana hata pande la sheli au la muhogo abebe aje zake kule. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, hatuna maneno mengi hapa, umeziona ni furaha kubwa, kwa sababu kwanza ni kituo chako cha mwisho kwa ziara ya ndani ya kichama ambayo umeianza baada ya kuanza shughuli nyingine katika wilaya Kati, shughuli kubwa, na ukaamua vile vile utaimaliza shughuli ya watu wa jimbo la Chaani walioiandaa. Wanakushukuru sana, tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila aina kheri na afya na uzima na siha kabisa. Leo tuko Bandamaji. Mheshimiwa, katika historia ya chama chetu leo hapa imeanzishwa barza hii, ni barza na ni tawi humo, barza na ni tawi humo kwa mara ya mwanzo. Tunampongeza mzee wetu, asimame mzee Haji Machano aliotupa ardhi yake hii, tukaamua. Mpigieni makofi jamani, jamani.
Ya kwako mwenyewe nasema we.
Haki leo itapigwa hiyo nyimbo hiyo lile twaitaka nchi yetu. Maalim Seif kaniagiza mkurugenzi, walete vijana walioimba ile waje waimbe leo Chaani live, wataimba uwanjani, mje muwaone kule. Kwa hivyo DJ usipige ukaitwa raha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mzee Haji Machano ndio aliotoa ardhi hii kwa ajili ya kujengwa barza na mambo makubwa. Basi barza hii imepewa, inaitwa barza ya Maalim Seif Sharif Hamad. Mambo makubwa yanatupata maji. Sasa kwa kuwa hapa si pahala pa mazungumzo, hali ya Bandamaji kisiasa, mheshimiwa, unaijua, unaijua kuliko mtu mwingine. Bandamaji unapajua na watu wa Bandamaji unawajua, na upinzani uliokuweko huko nyuma, tunasema Bandamaji unaujua. Kwa hivyo hatutaki tupoteze maneno mengi, lakini hapa tunataka utongoe kidogo. Hapa kwa heshima Bandamaji utongoe kidogo, halafu tuagane sote twende zetu wapi? Kuna mambo leo huko, pataruka kivumbi, pataruka kivumbi, wamuogopa. Ndiyo huyo huyo.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Bandamaji ngangari, Bandamaji ngangari, vijana ngangari, akina mama ngangari. Asanteni waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama, waheshimiwa wananchi, salamu alaikum. Kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kujalia mchana huu wa leo, mchana wenye baraka, tukaweza kufika Bandamaji tukakutana na wazee wetu wa Bandamaji, ndugu zetu, mama zetu na kaka zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikisha siku hii tukufu. Pili, niwashukuruni nyote mliofika hapa, hasa vijana na kina mama wa Bandamaji kwa makaribisho mazuri ambayo umetuandalia na mapambo mazuri ambayo tuyaona kwa rangi za bendera za chama ambacho ndicho kinachobeba matumaini ya Wazanzibari. Nashukuru kwamba katika maeneo ambayo ulikuwa kuitaja CUF unaweza ukapigwa ni Bandamaji. Ile kuitaja tu unaweza ukapigwa, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kina ukweli, chama cha wananchi CUF. Malengo yake ni malengo mazuri, viongozi wake wamekusudia kuwaletea Wazanzibari nchi yao yenye mamlaka kamili. Wako wanapinga, ukisema watu mamlaka kamili, watu wanapinga. Watu wanasahau kwamba hii ni nchi ya mapinduzi. Mapinduzi ya 64 yaliongozwa na majemedari wa mapinduzi Mzee Abeid Amani Karume, Mungu amrehemu. Ilikuwa madhumuni yake ni kuigomboa Zanzibar, Wazanzibari wajitawale, waendeshe nchi yao wenyewe, wawe na mamlaka yao wenyewe. Hayo ndio madhumuni makubwa ya mapinduzi. Mzee Karume, kwa mazingira yaliyokuwepo wakati huo, alilazimika kuungana na Nyerere wakaleta Tanzania. Lakini Mzee Karume hakuficha hisia zake. Mzee Karume hakuficha hisia zake. Kwa anasema wazi wazi kabisa kwamba muungano, vijana msiwe na shaka, muungano ni kama koti tu.
Koti likikubana unalifanya nini? Koti likikubana unafanya nini? Hiyo ndio kauli ya Mzee Karume. Sasa nasema kwamba kuna watu wanazungumza, nyinyi mkipata si mamlaka kamili mtapata wapi mbatata? Kwani hapo kabla ya mapinduzi ilikuwa hatuli mbatata nchi? Yaani watu wamefika hapo wanajidogosha kiasi hicho kwamba tunauza mamlaka na uhuru wa nchi yetu kwa matata. Nyie mko tayari kuuza uhuru wenu? Mimi siko tayari. Mimi siko tayari.
Na mapimo hayuko tayari.
Kwa hivyo mimi nimefarajika sana leo kufika Bandamaji tukafungua baraza rasmi ya CUF. Na waheshimiwa wanachama, baraza ni utamaduni wa Zanzibari. Haya mambo ya maskani haya ni mambo si ya Mzanzibari. Baraza ndio yenye asili ya Kizanzibari. Wewe pita mote kuanzia Bububu mpaka ufike Nungwi, pita saa baada ya asr, tunakuta mpaka wazee kwenye baraza zao. Sehemu nyingine wana kahawa wanakunywa, sehemu nyingine wanacheza dhumna, sehemu nyingine wanacheza bao. Wote ukaenda kusini ni hivyo hivyo, ukija mjini ndio hasa, ukaenda Pemba ni hivyo hivyo. Kwa hivyo baraza ndio utamaduni wa Mzanzibari. Kwa utamaduni wake, akishafanya shughuli zake, kashatoka jasho, kachoka, basi jioni anakusanyika na wenzake, wanabadilishana mawazo. Ndio maana ya baraza, mnabadilishana mawazo, na hasa vijana. Lazima vijana mwende na wakati, sawa sawa. Lazima mfuatilie mambo, sawa sawa. Hapa tunataka, sijui waziri, naibu waziri, umeme umefika wapi hapa? Uko mbali. Nguzo ngapi kiasi? Hawajui hasa mafundi hao. Tuseme nguzo 8. Sawa sawa. Nguzo 8, sawa sawa. Hawa waheshimiwa walioko hapa na mimi tutachangia tuweze umeme hapa. Na ukifika umeme tuwaleteni television, TV na deki yake na kingamuzi, ili muweze kufuatilia mambo duniani na katika nchi yetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Suala la barabara wawakilishi wameniambia watalishughulikia ili iweze kupitika. Sawa sawa. Nichukue nafasi hii kumshukuru mzee wetu. Nimshukuru kwa dhati kabisa mzee wetu kwa uzalendo wake, kwa ukarimu wake, kwa moyo wake wa kujitolea, akaamua kutupa kiwanja hichi. Sisi hatuna cha kumlipa, sawa sawa, wala hatuna maneno matamu zaidi ya kumshukuru kuliko kusema kumwambia asante sana mzee. Zaidi ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe kila aina ya baraka. Atuwekee mzee wetu huyu Wakashuhudie Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sasa nasema maneno huko kwenye uwanja. Hii bashrafu tu. Sawa. Naam.
Mzee hakuzaa jivu, kazaa moto.
Naam. Naam.
Mwanawe mkubwa Simai ndio mwenyekiti wa baraza hili na hii mipira utamkabidhi.
Anasema hapa kaimu naibu katibu mkuu, mzee wetu hakuzaa jivu, kazaa moto. Mwanawe mkubwa Simai ndio mwenyekiti wa baraza hili. Kwa hivyo nachukua nafasi hii, kama kuna timu hamna mtaanzisha, lakini nawakabidhini mipira miwili. Anjo mkubwa. Haya, sasa tuelekee kinyasini. Haki.
Muda wao ukifika watakaa. Sasa kama wakati na mtu mzima.
Wa mwaka.
Na ndugu yetu diwani, waheshimiwa mawaziri, wakurugenzi.
Bendera, kaeni kitako, kaeni kitako, tuendelee na programu. Tunaomba tukae kitako kwa utulivu kabisa, na ile pita pita waliokuwa hawana kazi maalum nao pia wakae kitako, tuachie tu na programu. Tutaingia kunako kutoa kadi ili tuokoe muda, programu itakwenda kama inavyojieleza. Tunaanza na wenyeji Kinyasini, Ame Muhammad Ujudi. Anasikia jina lake atainuka, atakuja vijana kwa taratibu maalum. Waliokuwa na Amani Abdallah Khamis, Suleiman Makame Pili, Usiame Abdallah, Saidi Zuberi Mshenga, Sudi Miraji Shaban, Abdahani Hassan Muhajir, Ali Kombo Maisha, Ali Khamis Madua, Haji Maulidi Haji, Faki Shehabu Madua, Suleiman Ramadhani Salum, Muhamdu Simai Silima, Mahamdu Haji Mahamdu, Ames Ali Mahamdu, Khalid Khalid Sibabu, Omar Muhammad Ujudi, Makame Juma Pandu, Hassan Muhammad Ujudi, Vuai Juma Abdullah, Makame Haji Makame, Hashim Abdullah Hamza, Madini Makame Machano, Shame Khamis, Machano Haji, Abdullah Ame Abdullah, Haji Al Khairi, Mzee Muhammad Hilal, Thani Muhammad Hilal na Madi Silima. Kinyasini Ngava, Silima Ibrahim Usi, Ali Khalidi Usi, Yusuf Silima Muhammad Hamdu, Muhammad Salum, Omar Salum, Hamad Khamis Sef, Makame Juma Khamis, Khamisi Mwida Khamis, Fum Makame Vuai, Usi Ame Ali, Hassan Pandu Ali, Hassan Pandu, Haji Ame Ali, Khatibu Kombo Mshenga, Kombo Pandu, Khamisi Ame Ali, Othman Makame Vuai, Salum Piano, Mohsin Haji Vuai, Abed Khamis Sef, Sef Khamis Sef, Matar Khamis Sef, Amor Ame Usi, Fumu Ame Ali, Abdurrahman, Abdurrahim Usi, Silima Hassan Ali, Abdullah Haji Ali, Yahya Muhammad Ali, Saleh Muhammad Musa, Haji Juma, Salum Hassan Ali, Vuai Makame Vuai Vai, Saleh Ham Usubi Sports Club, Haji Shida Haji, Ali Juma Haji, Silima Shida Haji, Hamada Shida Mcha, Juma Mwita Juma, Musa Ngwali Musa, Dawa Ngwali Musa, Ujudi Ngwali Musa, Omar Ngwali Musa, Ali Hamada Be, Mcha Juma Mcha, Abdullah Musa Hussein, Othman Haji Makame, Emmanuel Mikael Sida, Musa Haji Musa Hamis, Abdul Hamad Yu
Abdul Hamad Khamis, Nur Haji Khamis, Khamis Makame Khamis, Adam Kilil Khamis, Musa Juma Musa, Musa Makame Haji,
Beka, beka, beka. Beka.
Yusuf Umar Khamis, Ibrahim Haji Khamis, Saleh Salim Musa, Ali Kirosa Faki, Ali Makame Faki, Idrisa Makame Faki, Faki Makame Khamis, Faki Nane Faki, Anton Mwalewa, Anton. Hija Abdallah Khamis, Musa Kheri Makame, Makame Ali Makame, Makame Vuai Kipocha, Khamis Kombo Mateso, Hussein Musa Mufu, Khamis Omar Khamis, Juma Viao Kopocha, Khamis Kheri Ali, Ali Haji Ali, Othman Arafat Hassan, Ahmad Arafat Hassan, Kheri Musa Kheri, Asim Musa Kheri, Mwinyi Haji Ali, Abdallah Makame Vuai, Faki Musa Tom, Khamis Makame Haji, Suluhu Sheikh Madua, Said Suleiman, Ame Yazidu Adam, Ali Muhammad Vuai, Sharifu Mlepa, Juma Mjomba, Haji Ali Haji, Hamada Sima Ame, Nyanga Ali Haji, Juma Kasim Juma, Mohamed Seif Juma, Yusuf Said Suleiman, Salim Said Suleiman, Alfansa Omar Sauti, Khamis Juma Haji, Ismail Faki Khamis, Ali Barua Lukusi, Kusini, Hija Vuai Hija, Masi Musa Seif, Khamis Jailani Jala, Simai Ali Muhammad, Abdullah Hassan Tahir, Abdali Hassan Tahir, Juma Ali Makame, Khamis Ali Othman, Muhammad Khamis Haji, Salima Ali Haji Khamis, Pili Haji Hamada, Kundi Haji Hamada, Juma Rashid Haji, Ali Jako Haji, Ruai Mtuma Khamis, Muhammad Abdullah,
Usi Haji Khamis, Muhammad Hakimu Isa Suleiman Khamisi Duchi, Mgana Makame Msabaha, Muhammad Haji Muhammad Kongo, Ali
Nyumbani leo kwa watu wananiuliza kwako nimependa, walitaka niwaambie hapa leo kama sikupenda leo nikupende mwaka gani?
Tushuke, tunaendelea lete vitu, tushuke